Karibu sana msikilizaji katika sehemu ya 4 msimu wa 4 wa simulizi Zonga, mwisho wa ubaya wote. Katika sehemu ya tatu tulishia pale ambapo tukaangalia habari ya Dr. Fatuma Joram ambaye alimuua mpenzi wake wa zamani wa kuitwa Khalid kwa kumwekea sumu ambayo aligusa tu kitasa na huyo mtu alikufa kifo kibaya sana. Baada ya wiki mbili kupita, Dr. Fatuma Joram alikamatwa na kutuhumiwa kuhusika na kifo cha mwamba huyo. Ushahidi wa kukamilika kabisa, ndivyo Dr. Fatuma Joram aliachiwa huru na kurudi tena uraiani. Siku moja akiwa amekaa tu kwenye mgahawa wa chuoni hapo, alikuja mzee mmoja ambaye alimpa dili lililomshangaza sana. Alimpa dili la dola milioni 1, pesa nyingi mno. Alikuwa anataka afanye mpango wa kutengeneza sumu kali kama ile, kuna mali alikuwa anahitaji kwenda kuitumia. Mambo yalikuwaje? George Daktari ndo mtunzi wa simulizi tamu kweli kweli. Mimi director weni. Huu ni msimu wa 4. Kumbuka ukiupata msimu wa 4 kupitia SMX app au WhatsApp, basi msimu wa 5 utaupata bure kabisa bila kusubiri. Mambo yalikuwaje? Tuendelee pamoja ndani ya sehemu ya 4 kujua nini kiliendelea. Mzee yule aliomba watoke wakafanya biashara hiyo nje ya eneo hilo la chuo. Alikubali. Waliongozana mpaka kwenye hoteli moja hivi yenye hadhi yake. Mtu yule alitoa bahasha iliyokuwa na pesa kiasi cha dola milioni 1, kisha alimkabidhi na karatasi ambayo alitakiwa kuweka saini zake hapo. Mnaniamini vipi mpaka mnanipa pesa kabla ya kazi? Alijibu Dr. Fatuma Joram huku akiendelea kuweka saini kwenye makaratasi hayo. Tunakuamini sana. Ukitufanyia kazi nzuri next time pesa yako itakuwa iko juu sana. Sawa, hakuna tatizo. Mazungumzo mafupi huwaga yanamaanisha biashara. Dr. Fatuma Joram aliondoka kwenda kufanya biashara yake huku yule mzee akiondoka zake taratibu na kupotelea mtaani. Wiki moja ilimtosha kabisa kuweza kukamilisha hiyo kazi, kwani kila kitu alikuwa nacho na pesa alihitaji sana kwa ajili ya kuweza kubadilisha nyumbani kwao. Baada ya kuwakabidhi watu wao dawa sumu hiyo, alirudi kwao kubadilisha muonekano wa nyumbani kwao. Dola milioni 1 ilitosha kabisa kuongeza thamani ya nyumba yao. Baada ya hapo alirudi chuoni na kuendelea kazi yake kama kawaida. Kitu ambacho kilikuwa kinamliza leo ni alikuwa amemkumbuka sana kijana Khalid licha ya kuponda-ponda moyo wake kwa nyundo yenye misumali ya mahaba, lakini bwana bado kuna muda alikuwa anamkumbuka sana. Mapenzi kitu cha ajabu sana. Baada ya kulia mpaka akachoka, alijifuta machozi na kurudi ofisini kwake. Kwenye simu yake aliona ujumbe wa ajabu kidogo. Aliambiwa zile formula ambazo alizitumia kutengeneza ile sumu alitakiwa kuzifuta kabla CIA hawajazipata, kwani kulikuwa kuna taarifa kuwa sumu hiyo inaenda kutumika mahali fulani, hivyo alichotakiwa kufanya ilikuwa ni kuziteketeza. Haraka sana alienda kwenye kompyuta mpakato, yani laptop, kisha akachapisha maelekezo yote hayo kwenye karatasi ndogo sana ya mpira. Baada ya hapo alitoka akiwa na begi aliyokuwa amebeba laptop hiyo, kisha alitoka ndani ya mabara hiyo kwa mbali akaona watu wawili ambao walihisi kwamba watakuwa ni CIA. Alishuka ngazi na kwenda chini, huko kulikuwa kuna ile mashine ya kuyeyusha vitu. Alienda hakumkuta mtu ndani ya chumba hicho. Alichokifanya ni kudumbukiza lile begi lote kwenye mashine hiyo, kisha aliwasha na laptop pamoja na vifaa vyake vyote vilikwenda na mashine hiyo. Baada ya hapo aliwaza sana sehemu ambayo ataficha karatasi hiyo. Aliingia chooni, kisha ile karatasi aliingiza kwenye sehemu yake ya siri. Baada ya hapo alitoka na kwenda kwenye ofisi yake. Alipoingia tu alikuta watu kama 6 wanafanya upekuzi kwenye ofisi yake. Walimuonesha vitambulisho. Dr. Fatuma Joram aliwatazama tu, hakuna walichopata. Baada ya kuona hivyo, waliamua tu kuondoka naye kwenda kwenye mahojiano naye zaidi. Dada huyu hapa hakuwa na hofu yoyote, alijua siri ipo sehemu salama kabisa ndani huko mlango wa kujia duniani. Anatamani kama ingelikuwa na zipu angelifunga kabisa ili isije kadondoka bahati mbaya. Hayo ni maneno yangu msikilizaji, wala mwandishi hajaandika vitu kama hivyo. Tuende upande wa pili. Caesar alienda ilipokuwepo meza ya Kapipo, aliachia tabasamu pana ambalo liliushtua moyo wa kijana huyo. Alitazama samaki waliokuwa kwenye meza hiyo, kisha tabasamu lake bwana lilirejea usoni kwa kijana huyo. Sorry, unaweza kufunga biashara yako hapa tukaongee kwa muda mfupi kidogo? Caesar aliuliza swali ambalo lilimfanya Kapipo atabasamu. Hakujibu chochote, alimuita jamaa yake mmoja hivi akamkabidhi biashara hiyo. Walitoka hapo, Caesar aliongoza mbele, akapita kwenye njia zile zile ambazo alikubaliana na Jordan pamoja na Father. Caesar alikuwa kimya tu akihesabu dakika kwenye saa ya simu yake tu iliyokuwa mkononi mwake. Huko kuna kiza ise, unataka tukaongee nini? Kapipo aliuliza huku akiwa amesimama, hakutaka kwenda mbele zaidi. Ah, twende bwana. Unaogopa nini na huko na mimi mtoto wa kike bwana?
Mtoto wa kike Dar es Salaam hii, jinsi ilivyo hii. Sasa sio tu kumwamini tu mtu yoyote yule. Wanawake siku hizi bwana, mmekuwa mnatumika sana kwenye uhalifu nyie. Siwezi kwenda mbele zaidi hapa. Yaani kama hauna cha kuniambia tu nitarudi nilipotoka. Hapana bwana, usifanye hivyo please, twende tu bwana, ni hapo tu tumeshafika tayari. No, siwezi kwenda mbele zaidi. Kapipo aligeuka na kuanza kurudi kwa mwendo taratibu kabisa, akijua fika Caesar ni lazima atamfuata. Alishtuka alipoguswa na chuma cha baridi shingoni. Tulia hivyo hivyo. Yaani ukitikisika tu na kumwaga ubongo. Haya, piga kona, uongoze njia mwenyewe. Caesar aliongea huku akiwa anavua viatu vyake virefu vya mchuchumio vilivyokuwa miguuni mwake. Kapipo alitulia, hakutikisika hata kidogo. Ndio kwanza alianza kucheka, kisha aligeuka na kutazamana na hiyo bastola. Aliendelea kucheka mpaka Caesar akashusha bastola yake na yeye akaanza kucheka sasa. Alijiona mjinga sana kwa alichokuwa anakisema. Kapipo hakuwa mtu wa kawaida kutishiwa kumwagwa ubongo na mtoto mzuri kama huyo. Kapipo alicheka mpaka alikaa chini na machozi yakawa yanamtoka. Caesar alirudisha bastola yake kiunoni kisha alisogea pembeni. Jordan alijitokeza alipokuwa amebana kwa muda akitazama kinachoendelea. Kapipo alimtizama kwa umakini mtu huyo kisha akacheka kicheko cha dharau sana. Jordan alikuwa na hasira dhidi ya mtu huyo, alipeleka mkono kwa nguvu ili kumkamata kifuani. We, mkono wake ulipanguliwa kwa nguvu. Kisha alichapwa teke zito kifuani likamtupa mbali kidogo. Alizungusha miguu na kusimama kwa mtindo wa sarakasi. Alitaka kupiga hatua moja mbele, kifua kilikuwa na maumivu makali sana. Alianza kukohoa, kifua kilimuuma mno. Alijikaza na kwenda tena kwa kasi akiwa ameshabadilika kabisa na kuwa kwenye ile hali nyingine kabisa. Alikuwa na hasira kiasi kwamba alishindwa kabisa kuongoza kasi yake. Kapipo alimkwepa Jordani, alienda kwa kasi na kujibamiza ukutani, akadondoka chini. Alinyanyua akajinyoosha kisha aligeuka akiwa na hasira. Alitoa mungurumo mkali sana kiasi kwamba kelele za watu zilisikia kwa mbali kabisa wakiitana. Alienda kwa kasi akamkamata shingo Kapipo akampeleka mpaka ukutani, akajaza nguvu zote kwenye ngumi ya kushoto. Bwana we. Kisha alipeleka usawa sura ya Kapipo kwa kasi ya ajabu. Kapipo alikwepa ngumi hiyo ambayo ilinasa kwenye ukuta. Jordan hakuamini kama amemkosa. Akavuta nyingine lakini hali ikawa ni ile ile tu. Jamaa alikuwa anakwepa. Kapipo alijaza hewa mdomoni kisha alikunjua vidole viwili na kumpiga navyo kwenye kwapa Jordan. Moto wake ulizima haraka sana. Jordan alishangaa tena, hii hapa ilikuwa ni mara ya kwanza kwake kupambana na mtu kisha akazima moto wake. Alipigwa mateke mawili makali sana kifuani, yalimtupa mbali sana. Alipojaribu kunyanyuka alitapika damu. Ukiendelea kujitikisa tu utapoteza maisha. Ungelala kwanza utulie, hewa ya kutosha ipite tu kifuani kwako. Usiposikiliza ushauri wangu utakufa hapa hapa. Nenda mkamwambie aliyewatuma kuwa mimi sio mtu wa kuweza kukamatwa na watu wawili, hasa mtu kama huyo. Nendeni mkajipange upya kabisa, mkirudi baadaye nitawafikiria kidogo. Kapipo aliongea maneno hayo huku akiwa anaondoka. Aliingia kwenye kichoro na kupotea zake. Caesar alimkimbilia Jordan pale chini, alikuwa na hema tu kwa shida sana. Alipiga simu kwa father ambaye alisogeza gari mpaka maeneo hayo. Walimpakiza kwenye gari na haraka sana waliondoka kwa kasi kurudi kwenye maficho yao. Ndani ya gari watu wote walikuwa kimya kabisa. Jordan pekee ndiye ambaye alikuwa anasikika kipumua tu kwa tabu na kuna muda alikuwa anatapika damu. Mateke ya Kapipo haikujulikana alikuwa anapiga namna gani, kwani yalimwathiri pakubwa sana Jordan. Walifika haraka sana. Bwana Kangomba alimpigia simu daktari mmoja ambaye alikuwa anajuana naye tu vizuri sana, akamwambia kuhusu jambo hilo. Daktari huyo hakuchelewa kufika. Alipofika tu alianza matibabu na hapo hapo baada ya masaa mawili alimaliza na kuondoka zake. Alisisitiziwa sana atunze siri asije akataja ni wapi alipo mwanasheria huyo. Usiku ulikuwa umeshaingia, hivyo kila mtu alikwenda zake chumbani kulala. Siku ilipita humu wakamwomba Mwenyezi Mungu Jordan apone haraka sana. Kulipokucha waliwahi kwenda kumtazama daktari. Alifika mida ya saa 4 na kuwatoa hofu kwa kijana wao kufika jioni atakuwa yuko sawa tu. Masaa yalienda taratibu sana mpaka jioni ilipofika. Jordan alianza kuongea, lakini aliwaomba watu wote watoke kwenye kile chumba, alikuwa anahitaji kuongea na father. Caesar na Bwana Kangomba hawakuwa na pingamizi. Waliwacha watu wawili hao ambao walikuwa ni kama mtu na babu yake kabisa wapate kuongea. Ulijisikiaje ulipopata taarifa za msiba wa mkeo wa kwanza kabisa na mtoto wako? Jordan alimuuliza father huku akijiwekea mto vizuri kabisa pale kitandani. Father alinamisha kichwa chini kisha Akajifuta machozi. Jikaze, nataka tu kuongea na wewe nione kama vile tunastahili kuendelea tu kupambana mpaka mwisho au tuishie tu hapa hapa. Kuna wakati nikiwa naenda kulala, waga namuuliza Mwenyezi Mungu kwa nini hajanichukua mpaka leo. Nadhani kwa sasa hivi amebaki mtoto wangu wa kwanza tu kufa. Baada ya hapo tutakuwa hamna damu yangu ambayo iliyosalia hapa duniani zaidi ya hii hapa niliyobeba mwilini mwangu mwenyewe. Naweza kusema kwa sasa hivi sipambani ili kulipa kisasi kwa kile ambacho kilichofanyia familia yangu, napambana ili kuzuia kile ambacho kilichotokea kwa familia yangu kisitokee kwenye familia nyingine. Ni maumivu makali sana. Narudia tena, ni maumivu makali sana. Kama ningelikuwa na uwezo wa hawa watu wangetafutwa mchana na usiku ili wakipatikana haya mabaya yote yatoweke. Kipindi sijui mliweza vipi kuweza kuwadhibiti tena, ilikuwa ni ndani ya muda mfupi sana. Natamani kwamba wale watu wote wangelikuwepo, nadhani kwamba hata kwa sasa hivi tungelikuwa tumewazuia mapema sana, hata wasingeweza kufika mbali. Zonga alikuwa na mikakati sana. Alikuwa ni mtu ambaye anaijua subira na anaijua haraka pia. Alikuwa anajua ni wapi atumie akili, wapi atumie nguvu, wapi atumie pesa, wapi atumie maneno. Kuna wakati natamani kujua kati yenu nani ambaye aliachiwa vyote na baba yenu. Huyo ndo atakuwa ni mtu ambaye anatakiwa kuongoza njia zote mpaka kuwafikia hawa watu. Mimi na wewe sioni kama tunaweza. Kweli kabisa, hicho kinanisikitisha hata mimi. Sijioni kuwa fiti kama babangu. Robert amekufa, nimeshinda kabisa kutoa msaada. Nipo tu, watu wanakufa, watu wanaibia, watu wanauza madawa ya kulevya. Nipo tu, sina msaada wote ule. Jana nimejaribu kupigana yule mtoto nusu tu aniue, na nilikuwa nakufa. Nimekoma kabisa kupambana tu nisiwajua kwamba wako vipi. Lakini mbona nilikuambia hapo mwanzoni kabisa kwamba kwa kati ya zile karata sita huyu ndiye mtu hatari zaidi. Inasemekana kwamba hapigiki na hajawahi kabisa kupigwa tangu Zonga alipompa mafunzo. Ha? Jana nilikuwa nikiona kifua hiki hapa yani. Kifua kilikuwa kimebana hatari. Pole sana mwanangu. Na ndio maisha ya upiganaji yalivyo. Okay, sasa kitu kingine nataka tu uniambie siri ambayo mimi sijui kuhusu jambo ambalo lilitokea kati ya mama na babangu. Inasemekana kwamba kuna kitu kilitokea kati yao ambacho kilifanya mpaka baba akaenda kumpa mtu mwingine kabisa vitu vyote ambavyo nilitakiwa kurithi mimi kama mtoto wake wa kwanza. Hapo sijui chochote kile kwa kweli. Lakini babangu alikuwa ni rafiki yako karibu sana. Sidhani kama italikuficha hichi kitu. Kwa rafiki yako karibu haina maana kwamba eti kila kitu chake mimi basi nitakijua. Wewe una rafiki zako, unajua kila kitu kutoka kwao. Mimi sina rafiki hata mmoja. Sawa, basi kuanzia leo jua kabisa kwamba watu wenye marafiki sio kwamba eti wanaambiwa kila kitu. Father alionekanika wazi alikuwa anaficha kitu. Alitaka kuondoka, Jordan akamshika mkono na kumuomba akae. Father alikaa kwenye kiti kisha alitoa simu yake na kuendelea tu kufanya yake kwenye simu hiyo. Unajisikiaje kama mimi nitakuwa na kuficha kitu kuhusiana na watu wako wa karibu? Ah, mimi sikuficha, nakwambia tu kweli. Sawa basi. Kwa kuwa umegoma kuniambia bure, acha tubadilishane ukweli. Niambie kuhusu nini ambacho kilitokea kati ya mamangu na babangu, kisha mimi nitakwambia familia yako ilipo. Jordan aliongea hicho kitu, lakini Faza alizuka kama vile hajashtuka, lakini mapigo ya moyo wake yalimwenda mbio sana. Sina familia, na hata kama ipo sihitaji kabisa kujua wale walipo. Nimeshaizika familia yangu yote, lakini familia yako bado ipo. Achana nayo. Jordan alikaa kimya, alishagundua Father alikuwa anajikaza tu, kajifanya ajali kuhusu familia yake. Ilipita kama nusu saa hivi, Father aliamua kubali kumwambia kile ambacho yeye alihisi kabisa kinaweza kuwa sababu kubwa ya urithi kupewa mtu mwingine. Kwanza, naomba utambue kwamba wewe sio mtoto wa kwanza kwa Zonga. Wewe ni mtoto wa tatu kama sio wa nne. Ha? Ndio. Sawa. Niambie hicho kitu ambacho wewe unahisi kabisa kinaweza kuwa ni sababu. Mama yako alikuwa anapendwa sana na wazazi wake. Hivyo alimwacha aolewe na mwanaume anayempenda yeye. Ila tu kwamba mwanaume huyo alikuwa anatakiwa kukubali kubadili dini. Baada ya misukosuko ya Bwana Lazaro Jordan, yani Zonga, alikutana na Zuhura. Waliingia kwenye mapenzi. Kipindi hicho mama yako alikuwa ni gaidi mmoja mkubwa sana. Walipata mtoto wa kwanza wakamuita jina Mariam. Mariam alikuwa ni dada yako. Katika upekuzi wa mama yako aligundua kwamba babako alikuwa na utajiri mkubwa sana. Tamaa ilimkumba, akataka kumua Zonga kwa kumwekea sumu kwenye chakula. Akiwa amelala hana hili wala lile, Mariam aliamka kitandani akaenda kula kile chakula chenye sumu na baba yake. Baada ya dakika chache sumu ile kali sana ilianza kufanya kazi mwilini. Kinga ya mwili wa Zonga ilipambana na ile sumu mpaka maumivu yakapotea kabisa. Mariam alikuwa pale pale, mwili mzima ulikuwa ni mweusi ti. Zuhura alilia sana. Zonga pia alilia sana, kwani mtoto wake alikufa akiwa bado mdogo sana, hata kinga haijakoma kabisa. Kuanzia siku hiyo walitengana na mamako, aliishi na Zonga kama adui yake kabisa. Mjombako yule Mohamed alikuwa anaishi naye kule Afrika Kusini. Alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Zonga. Hivyo Zonga na Zuhura walikuwa wanaendelea kukutana tu. Baadaye sana waliamua kuweka tofauti zao pembeni na ndipo ukapatikana wewe. Nadhani ndio sababu kubwa ambayo Zonga hajakuona wewe kama mrithi sahihi kabisa wa jambo hili. Mamako alijaribu kumua Zonga huko kipindi cha nyuma sana. Siri hii Zonga hakuwahi kabisa kuitoa kwa mtu yeyote zaidi yangu mimi. Na mimi nimekwambia wewe kwa kuwa tunataka kujua familia yangu iko wapi. Jordan alishika kichwa na kuinama, hakuwahi kabisa kujua kama kitu kama hiki kiliwahi kutokea huko nyuma. Father alikuwa amevunja ahadi aliyokuwa amewekeana na Zonga kuwa hatokuja kumwambia mtu hicho kitu. Kwa kitendo hicho alikifanya mama, ingelikuwa ni ngumu sana baba kuweza kuniamini. Lazima tu alihisi kwamba ndani yangu kuna usaliti kiasi fulani. Achana nayo. Niambie tu familia yangu iko wapi? Da, sawa. Familia yako bwana haikufa kwenye ndege wala nini. Ile ndege haikuanguka kama watu wengi walivyokuwa wanajua. Kuna mtu anaitwa Jacob Robin Hood. Siku ilikuwa ni mbaya sana kwa Shaka. Aliondoka nyumbani kwake akiwa na hasira sana. Kitendo alichokuwa amekifanya Sidi kilikuwa ni kibaya mno. Kuamua kurithi mke wake wakati mwenye mke bado yupo hai kilikuwa ni kitendo cha kikatili sana kwa ndugu yake wa damu. Shaka alienda mpaka Tuangalege Bar, alikuwa na pesa ya kutosha. Alikuwa amepona Jordan. Aliagiza mzinga wa konyagi akawa na kunywa tu taratibu. Binti mmoja mrembo sana alikuwa yuko peke yake tu mchana huo akihudumia tu wateja wachache sana ambao walikuwa wanakunywa kwenye baa hiyo iliyokuwa iko vichoroni sana. Ka? Shaka, upo? Umerudi lini? Aliongea kwa sauti kubwa sana dada mmoja hivi mnene sana alipomwona Shaka akinywa konyagi taratibu. Nipo dadangu. Karibu kiti. Ulipotelea wapi aise? Hatujakuona kama miaka 15 hivi sasa aise. Hapana, ni miaka 10 tu eti. Ase miaka 10 hiyo ulikuwa wapi? Nilikuwepo tu. Nilikuwa natafuta sister. Si unajua tena maisha haya bwana, kijana wa Kitanzania ambaye kazaliwa kwenye familia ya chungu tupike tule tulale. Ujana wake wote anatafuta, hana muda wa kupumzika. Ila kweli aise, kweli kabisa kakaangu. We si wema? Si wema? Dada huyo bonge alimuita yule mhudumu ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti kirefu akichezea simu yake. We, mbona unazubaa sana? Hebu niletee bia mbili hapo, atalipa kakaangu hapa. Dada bonge alishajiongeza bwana. Shaka alishia kutabasamu tu. Alikuwa anajiamini kwamba alikuwa na kibunda cha milioni 3 mfukoni. Leo kunywa uwezavyo, ikiwezekana beba nyingine kabisa ukanywe nyumbani, mimi nitalipa tu. Hehe. Mwenye buguru yake amerudi. Siwema, leta kreti hapa. Sitaki kabisa kuzahesabu kuhesabu hesabu hapa. Mwambie akupe kreti mbili. Nataka unywe we paka unywe tena. Ha? Hapana. Hapana, kreti moja tu, hiyo pesa ya kreti ya pili naagiza kuku wa kuchoma hapa na chenji kama ikibaki atanipa mimi na sio wewe. Oya we Mudi! Mudi! Hebu leta kuku wa kuchoma hapa haraka sana kabla bosi hajaondoka. Dakika chache tu bwana, Dabonge alikuwa ametawala yeye baa yote. Alimba huku akiwa na kunywa moja moja yani. Kuku aliletwa kaanza kuchomoa kipande kimoja baada ya kingine. Alijiona ana bahati sana kwenda hapo mida hiyo ya mchana. Sasa sikiliza, namtaka Siwema, dada hapa nampata kwa bei gani? Aliuliza Shaka huku akiwa anachomoa noti nyekundu mfukoni mwake. Dada Bonge alicheka sana. Nilijua tu lazima unase pale wewe. Kile chombo bado kipya kabisa yani. Kama gari basi plate number H. Yani pale Ukitaka usiku mzima unampa 50 na mtoto kaiva yule, yani mtoto kaiva nakwambia, hautojutia kabisa hiyo 50 yako, ila tu mimi usiniache hivi hivi sasa. Wewe Siwema, njoo hapa. Njoo uchote pesa kwa bosi wangu. Dada Bonge bwana, pombe zishaanza kupanda kichwani. Basi alijikuta na changamka sana kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumzuia kuongea. Siwema alisogea mpaka kwenye meza ambayo alikuwa amekaa Shaka na dada Bonge. Mtoto alikuwa ni mzuri, alafu bado wana hawajatumia sana, kwani hata kifua chake kilikuwa bado hakijachoka yani. Walielewana kuhusu usiku mzima na Siwema alikubali na kumwambia Shaka kama anaweza anatakiwa kulipa shilingi 10,000 kaunta ili pesa hiyo alipe mtu mwingine alafu yeye aondoke na binti huyo. Kumbuka Shaka alikuwa ametoka jela. Pesa alipewa tu na zilikuwa ni nyingi, hakujua hata uchungu wake.
Joto la kufanya mapenzi tayari lilikuwa limeshampanda, ukichanganya na zile konyagi basi alikuwa ni wa moto sana. Alipa shilingi 10,000 akamshika mkono mtoto wa kike, wakaingia kwenye bajaji mpaka kwenye geti la nyumba ya wageni. Alilipa chumba kisha waliingia ndani mida ya saa 12 hivi. Walikaa kwanza wakapiga stori mbili tatu. Kama Siwema angejua jamaa alikuwa ametoka jela, basi zani kama angelikubali 50,000 kwa usiku mgumu wa mechi ya kukata na shoka juu ya 6 kwa 6. Siwema baada ya kuona stori zinazidi alivua nguo zote na kwenda bafuni kuoga. Alipotoka alikutana na Shaka akiwa hana nguo yoyote mwilini mwake. Shughuli ilianzia hapo. Kijana alianza kufakamia denda la mtoto wa kike huku mikono yake ikicheka na chuchu za binti huyo zilizokuwa zimesimama juu ya matiti yake kama msumari. Siwema alikuwa na ngozi laini sana ambayo ilimsisimua sana Shaka. Wakati wakiwa wanapapasana, ghafla Siwema alishtuka kuona bastola ya Shaka ikitoa risasi zake kabla hata hajashika tu kwa mkono wake. Alicheka sana, akajua hapa hamna shughuli hapa. Yaani hata msumari hajagonga kwenye ubao laini tayari mwana alikuwa ameshadondosha mbegu. Shaka alipomwona mtoto wa kike akicheka naye pia alicheka sana. Alienda bafuni kwanza akajimwagia maji. Akiwa anaoga alikuwa anasikia maneno ya shombo ya binti huyo ambaye alikuwa anasema kwamba Shaka mbwembwe nyingi, kunywa mpaka konyagi, alafu kumbe shughuli hamna. Oh, nataka usiku mzima. Usiku mzima. Unaweza usiku mzima? Unadhani kwamba matalo kila mtu anayo? Usiku mzima unakula chips yai kila siku? Lo. Aliongea Siwema huku akijishika kitumbua chake kumtamanisha Shaka ambaye jogo wake alikuwa bado amelala hajaamka, pengine kwa sababu tu ya ubaridi wa maji aliyokuwa ameoga. Siwema ambaye tayari unyevunyevu kwenye kitumbua chake ulishaanza, aliamua kuanza kuiamsha mashine ya Shaka. Alishikashika na viganja vyake laini kabisa, ghafla bwana ikasimama na kuwa imara na ngumu kweli kweli. Haraka sana alichukua kondom na kuvalisha tango hilo, kisha alibenuka na kujitanua. Basi mali yote alikuwa anatazamana nayo tu mwamba huyo. Kwenye hili jambo hata uwe mwamba vipi, ukishafika hatua ya kuzamisha mche kwenye kinu, basi bwana unatulia sana yani. Taratibu Shaka alizamisha mchi wake kwenye kinu kidogo cha dada huyo ambaye alianza kukatika mapema sana akizani kwamba Shaka ni wale wanaume nguvu ya mshumaa. Dakika 5 tu bao hili hapa. Siwema alikata kiuno, akakata tena na tena. Alizungusha nyonga huku akitikisa tuo lake la kishikaji ili kumsisimua Shaka afike haraka, lakini wapi, ilishindikana kabisa. Hizo konyagi ulizokunywa hizo zinakufanya ufike mwisho, Siwema aliongea baada ya kuona nusu saa na katika jamaa hajatoa hata wazungu yani. Shaka hakuongea tena chochote, kile michambo aliyokuwa amepewa hapo mwanzo ilitosha sana. Sasa ulikuwa ni muda wa kumfundisha adabu binti huyo. Alimkunja vizuri kama chura na kusanya nguvu za kuruka. Halafu akamgeuza sasa chini juu juu chini sasa. Bwana we, Siwema alijaribu kufurukuta lakini wapi. Jamaa alipeleka moto tu, mashine ilikuwa inachochewa tu mpaka Siwema akawa anahisi kitumbua kinawaka moto. Kondom bwana aliyoivaa jamaa haikusaidia kitu. Kelele zilijaa kwenye chumba hicho. Bahati mbaya sana chumba kilikuwa cha hadhi, hivyo sauti iliyotoka nje ilikuwa ni ndogo sana. No, no, please, please nisamee, nihurumie jamani. Nimechoka. Kama ni pesa yako mimi hapana, sitaki tena, naondoka kabisa mimi. Naondoka mimi. Ilikuwa ni saa 9 usiku na Shaka alikuwa anataka kwenda mzunguko wa 6 bila kupumzika. Siwema alikuwa anakimbia. Mwanaume mashine ilikuwa bado imesimama na hawezi kabisa kumwacha binti huyo aende. No, no, haya yatakuwa sio mapenzi wala sio biashara. Utakuwa ni unanibaka tu, haki jamani. Oh, kumbe wewe si umesema kwamba usiku sio nini? Naomba basi useme tu kwamba mwenyewe usiku mzima sio nini. Sema. Nisamee tu bwana, sikujua kama upo hivyo. Nimeshazoea watu wazima viwili tu wanalala. Sawa. Na mimi mtu mzima bado viwili nalala. Hapana, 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 siwezi kabisa. Siwezi kuendelea. Mimi pesa yako hiyo hiyo hapo, chukua, chukua. Shaka aliona atazungushana tu, alimkamata kwa nguvu. Ilikuwa ni lazima Siwema alipie dharau zake tu na matusi yake. Alienda mzunguko wa 6 kwa ubabe sana. Kisha alimwacha Siwema ambaye alikuwa analia kabisa kumwomba jamaa asiendelee. Shaka alimbeba na kwenda naye bafuni. Huko ndiko alikoenda kumwambia siri kuwa alikuwa ametoka jela na chakula kile kitamu alikuwa hajapata siku nyingi sana. Siwema alijikuta amesahau dakika chache tu zilizopita kwamba alikuwa anamwona mtu ni kama mbakaji, na muda huu sasa alikuwa anadeka na kuomba kwamba aongezewe pesa kidogo, kwani kazi ilikuwa ni ngumu na kubwa kuliko ujira. Shaka alikubali. Asubuhi kulipokucha walipata supu nzito, kisha Shaka alimpatia Siwema 500,000 Akamwambia pale ba asiende tena, kama atakuwa na shida na pesa basi anatakiwa kumwambia yeye. Siwema alishukuru sana, na baada ya hapo Shaka alichukua bodaboda kurudi ilipokuwepo kambi yao na kina Jordani. Alifika alikutana na Bwana Kangomba ambaye alimwambia asubiri kwanza, wakubwa walikuwa bado na maongezi yao tu kwenye chumba alichokuwa amelala Jordan, ambaye alikuwa amepata nafuu baada ya kipigo kutoka kwa Kapipo. Inasemekana huyu ndio mtu ambaye aliiteka ile ndege. Walitengeneza tukio fake kabisa kuonyesha kwamba ndege ilikuwa imezama na kuteketea yote baharini, lakini sio kweli. Kile kitu kilikuwa ni cha kutengeneza tu. Father alishtuka sana kusikia kile kitu. Katika kutafuta familia yake hakuwahi kabisa kusikia hicho kitu. Yupo wapi huyo mtu? Taarifa hizi unazo tangu lini na kwa nini haukuniambia siku nyingi? Hii hadithi amenisimulia Bwana Kangomba kwa kuwa yeye alikuwa ni mwanasheria mkuu, basi aliweza kabisa kujua kuhusu dili lilikuwa limetengenezwa kati ya rais na huyo mzungu. Oh my God, ina maana kwamba rais anajua kwamba ile ndege haikuzama baharini? Ya, anajua na alipata kiasi cha pesa kutoka kwenye ile dili. Mimi simuogopi, nitaenda kumuuliza kwa nini alikubali pesa na watu wakatekwa tu na mpaka miaka mitatu haijulikani waliko wako wapi. Hapana, usiende. Ukienda itakuwa ni hatari sana kwa maisha yako na utashindwa kabisa kuishi kwa amani kama ilivyo kwa Bwana Kangomba. Kuna mahali ambako nataka twende huko, kuna siri zote hizi hapa. Wapi huko? Kuna kanisa Katoliki moja hivi lipo mkoani Njombe. Yaani huko inasemekana kwamba tunaweza kupata siri zote zinazohusiana na hawa watu waliokuwa wanafanya haya mambo. Basi tufanye haraka sana tuelekee huko hata leo. Hapana, hatuwezi kuondoka leo. Kuna kauli ambayo niliambiwa na mama yake Juma kuwa kama tutafanya haraka basi hakuna tutakachoweza kukipata. Nataka tuwache watu watatu hapa kisha sisi tutaenda huko kwenda Njombe. Watafanya kazi gani hapa na sisi tupo Njombe? Watafanya kazi kubwa tu. Tunahitajika kujua tatizo lilianzia wapi na pia tunatakiwa kujua wapi tatizo hili linakuwa zaidi. Nadhani pia kwamba tunatakiwa kujua ni akina nani watakaweza kusaidia kwenye kupambana na hawa watu. Nadhani kama tuko peke yetu, inawezekana hata ndani ya serikali kuna watu ambao wana msaada mkubwa sana, ila tu hawajui kwamba ni wapi pa kupeleka huo msaada. Sawa, nakumbuka tu nimtafuta Goodluck Laurent kwa mara ya kwanza kabisa Zonga alinituma kwenda kuishi kanisani nikiwa kama Sister Isabella. Sasa unaona nilivyokuwa ni ngumu, lakini nilijitahidi sana. Nilipotoka pale Zonga alinikabidhi bunduki nikamuue makamu wa rais wa kipindi hicho, alikuwa anaitwa Robert Wagobo. Yaani alinipa kazi ngumu kwa wakati mmoja. Nilienda na nilimpiga risasi pale pale Ikulu akiwa anataka kuongea ujinga wake. Licha ya kuwa nilikuwa mwanajeshi mwenye cheo kikubwa sana, lakini mambo yale mawili yalinijenga sana. Nadhani hata sisi tunatakiwa kabisa kufanya mambo mawili au jambo moja ambalo litatupa moyo na nguvu ya kuweza kusimama kwa miguu yetu miwili. Sidhani kama tuna muda wa kuendelea tu kutafuta plan B. Kila siku tu watu wanazidi tu kuteketea tu, wakati sisi tunaendelea kutafuta plan B. Na mwisho kabisa hata sisi tunaweza kabisa kujikuta tumeteketea tukiendelea kutafuta plan B. Kweli wale watu wewe na baba mlifanya nao kazi, mliwapata wapi? Walikuwa ni watu wenye moyo na muda wote walikuwa tayari kabisa kwenda kazini. Nakumbuka safari ya Tanga, nakumbuka namna ambavyo tulivyorudi hapa Dar es Salaam na tukawateketeza kwa siku kadhaa tu yani. Natamani tupate tena watu kama wale. Na alikuwa na wanajeshi wale au? Mwanajeshi alikuwa ni mke wangu tu peke yake. Wengine wote tuliwaokota tu mtaani. Walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walionekanika kwamba walikuwa na moyo wa kujitolea na kufanya kazi kwa moyo wote. Au kiogopa kifo. Nadhani ulikuwa ni ushahidi kabisa namna mama yako alivyokufa kifo kibaya sana. Mara nyingi sana waga naomba dua Mwenyezi Mungu ampunguze adhabu ya kaburi kwenye siku zake tu za mwisho. Alikuwa ni mtu bora sana. Hakika wale watu sitawasahau kabisa, walikuwa ni wapambanaji sana. Sijajua ni kwa vipi walikufa tu kwa ugonjwa wa moyo tu, wote wakapotea pamoja. Kauli ilipotoka Father alinamisha kichwa chini na kusikitika. Jambo hilo lilikuwa linamuumiza kichwa kila alipokuwa akilisikia. Hakujua chanzo kilikuwa ni nini, lakini yote kwa yote matatizo ya moyo kwa watu wao yalianza baada tu ya kutoka nyumbani kwa Father aliyekuwa ameandaa sherehe ya mtoto wake Sergeant Kapungu, ambaye alikuwa amehitimu mafunzo ya jeshi huko nchini Misri na sasa alikuwa amekuja nyumbani Tanzania. Tangu siku hiyo watu wema waliteketea mmoja baada ya mwingine, tena walikufa kwa ugonjwa mmoja. Moyo ulikuwa unashindwa kusukuma damu kwa usahihi. Waliongozana kama kuku wa mdondo. Caesar, si anafanya kazi usalama taifa? Father aliuliza kwa anafuta machozi. Ndio, anafanya kazi huko. Na mimi nilimpata baada ya kugundua kwamba yupo kwenye hatari ya kuuliwa na Juma ambaye kwa kipindi kile alikuwa anafanya kazi kwa Winnie. Sawa sawa. Mipango yetu sasa Inaanzia kwa Caesar. Tunatakiwa kuweza kumtumia Caesar kwanza kujua kwa nini watu wema walikufa kwa ugonjwa mmoja, na naweka kabisa kwamba tunaweza kabisa kupata kitu kwa ajili jambo. Sawa sawa. Usiku ulipoingia, wakati wakiwa hapo mezani kupata chakula cha usiku, Father ambaye alikuwa ni master plani wa siku nyingi alianza kutoa mkakati ambao ulitumika kupima uwezo wao tu kama wataweza kuimaliza hili tatizo kama ilivyokuwa pale mwanzo. Maongezi yalikuwa ni marefu lakini mantiki kwa ujumla. Watu wote watano walikubali kufa na kupona kupigana na watu kama hao mpaka wanaisha na hali inarudi sawa kabisa. Zonga! Father alitamka kwa sauti kubwa na wote waliitikia kwa sauti ya juu sana. Huu ni mwisho wa ubaya wote. Majira ya saa 4, simu ya Musa Madawa, Mr. Mo Money, haraka sana aliweka sikioni baada ya kuita na kusikiliza sauti ya upande wa pili ilimfanya kutabasamu. Ilikuwa ni sauti kutoka kwa King Laza, mwite KO. Ndugu yangu, kuna mambo hayajakaa sawa. Mke wangu alitekwa na watu jana alipokuwa ipo kanisani, hivyo akili yangu haijakaa sawa kabisa yani. Aliongea Mr. Mo Money akionyesha kwamba alikuwa na masikitiko makubwa. Pole sana. Kwa hiyo polisi wamesemaje? Hakuna chochote kile mpaka sasa hivi? Walichokibaini ni kwamba mmoja kati ya watu wale waliokuwa wamemteka mke wangu ni komando, hivyo inaonekana kwamba ulikuwa ni mpango wa watu hao kuweza kujipatia tu vijisenti kidogo. Tunajua kabisa kwamba watu bwana waga wana shida na sana na pesa. Inawezekana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hajakupigia simu kukupa taarifa yoyote ile au kutaka hizo pesa? Bado, yani nipo hapa na vijana wangu hapa tunasubiri tu pesa yoyote ile watakao wanaitaka mimi nitawapatia. Basi Mungu akusaidie. Kesho nitafika shuleni kwako pale Green Book. Nataka kuona mazingira na namna jinsi hii biashara ya shule jinsi unavyoiendesha binafsi. Sawa kaka. Yaani nitajitahidi sana niwepo, niweze kabisa tuweze kuongea zaidi mimi na wewe. Itapendeza zaidi kama utakuwepo. Sawa, nitafanya juu chini niweze kuwepo. Simu ilikatwa na kisha Mr. Mo Money alishusha pumzi ndefu sana. Waliendelea tu kukaa kusubiri simu kutoka kwa hao watu, lakini hakuna simu ambayo ilipigwa mpaka asubuhi. Mida ya saa 2 tayari kijana huyo tajiri alikuwa ameshafika shuleni pale Mikocheni. Wanafunzi walifurahi kuweza kumuona, huku wengi wao wakilia na machozi kabisa kumpa pole mtu huyo ambaye mke wake alikuwa ametekwa. Habari ilikuwa imeshaenea mji mzima, hakuna ambaye hakujua kama mrembo yule alikuwa ametekwa. Baada ya mwanafunzi kwenda darasani, BMW X6 ya rangi nyeusi ilifika getini mwa shule hiyo ikiendeshwa na dereva Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Wajitambulisha hapo, kisha waliingia ndani na kukutana na mwenyeji wake akiwa anamsubiri kwa hamu sana. Waliongozana mpaka kwenye ofisi yake. Watu wengi wote walibaki nje, akiwemo Sergeant Kapungu ambaye alikuwa amevalia tu kama bodyguard wa huyu mzee Komba, huku mzee Komba akiwa yuko ndani ya sura bandia, alikuwa ni kama vile mpiga picha wa tajiri huyo. Nasikia kama pesa zako ni kulisi kutoka babako? Aliuliza Mr. Mo Money huku akiwa anamkaribisha kikombe cha kahawa kilicholetwa na mfanyakazi wake. King Raza KO alipokea na kupiga mafunda mawili ya kahawa hiyo ya moto sana, kisha aliacha hewa iweze kuingia kinywani mwake ili kinywa kiweze kupoa. Ya, babangu alikuwa ni mtafutaji mzuri sana na alikuwa ni mtu wa kujaribu jaribu sana. That's good. Watu wanaojaribu mara nyingi waga wanafanikiwa sana. Ya, kuna kipindi ambacho nilikuwa nasoma Uingereza shule moja hivi inaitwa St Andrews High School pale Carrington. Alipokuja kunisalimia alijaribu kuinunua ile shule. Acha utani. Seriously. Tena kila kitu kilifanyika, shida ikaja tu ni kwamba pesa zote angezitumia kununua shule, asingelikuwa na pesa ya kuweza kuendesha shule. Na mabenki ya pale Uingereza wala yasingeweza kabisa kumkopesha. Bwana we. Kwa hiyo babako alikuwa anashughulisha na nini hasa? Alibeba mara nyingi, kwanza alikuwa anashughulisha na madini, lakini baadaye alikuja kugundua kwamba biashara moja hivi kubwa sana na ikawa inamlipa sana. Yaani alijikuta tu kwamba amekuwa ni tajiri haraka sana. Biashara gani hiyo? Subiri kwanza, nataka niambie kuhusu biashara ya shule kwenye orodha. Wewe ndiye kijana tajiri zaidi hapa Tanzania. Inaonyesha wazi kabisa namna jinsi ambavyo shule zako zinakuongezea faida kubwa sana. Sio kweli, biashara ya shule binafsi bwana ni hasara sana. Shule nyingi zinajiendesha kwa hasara zikiwa zina madeni kwenye benki mbalimbali. Hii biashara ni ngumu sana. Yaani mtu analipa milioni 3 mwanzoni kabisa mwa mwaka na anataka mtoto wake apate elimu mwaka mzima. Kazi inabaki kwetu sasa. Mtoto anataka kula, mtoto anataka maji, huyo mtoto anataka umeme. Yaani huyo, yani mambo ni mengi sana ise. Kwa kweli na mpaka tunafanikisha Tunakuwa tumejitahidi sana. Yaani kama utapata faida basi ni kidogo sana. Hii ndio shida ya Afrika bwana. Unafanya kazi na wasomi ukiwa hauna elimu ya kutosha, basi wanakuibia wanavyotaka tu yani. Kwa nini nasema hivyo? Una wanafunzi wangapi? Wapo 557 hivi. Ada ni shilingi ngapi? Ada na malipo mengine yote ni shilingi milioni 3,600,000. Kwa hesabu za karibu tu, kwa mwaka mzima unaingiza zaidi ya bilioni 2 ambazo ukiziweka sehemu kwa mwezi zinaweza kabisa kukupa milioni 500 ambazo ni juu ya bajeti ya shule yako tu kwa mwezi. Wafanyakazi wako ambao wa pesa wamewekeza kwao. Yaani unaumia mara mbili kuwalipa mishahara kwa tabu na kuhangaikia watoto pia. Wao wapo kama ndege tu kwenye mgongo wa ng'ombe. Wanapata chakula ambacho ni kupe na wanabebwa pia. Da, yani ni kama vile umenifungua akili, nitafikiria kwa undani zaidi. Sawa, acha mimi basi niende. No, haujaniambia kazi ambayo ilimpa babako utajiri kwa haraka sana. Na ni kivipi unataka kuondoka sasa? Ah, sawa. Bangu bwana alikuwa anafanya biashara ya madini. Sasa kuna wakati bwana aliuza madini alafu waliomuuzia walimgeuka, wakatembea na pesa pamoja na madini. Aliniambia aliumia sana moyoni kwani ni mali aliyokuwa ametoka nayo chini sana mpaka siku hiyo anakuja kuporwa na hao watu. Aliporudi nyumbani kwake mamangu mimi sasa aligoma kabisa kuweza kuamini kama mume wake kaporwa. Hasira zikamfanya aweze kuondoka nyumbani Arusha kwenda kwa Somalia akiwa na mimba yangu hapo. Babangu kile kitendo kilimuumiza mara mbili zaidi yani. Huku kaibiwa madini alafu mke wake naye kaondoka, aliamua kuwa mwindaji. Yaani kaenda polini kuwinda wanyama tena? Hapana bwana, aliamua kuwa mwindaji wa wahalifu hasa wanaopola mali za watu. Alianza na chini akawafikia mpaka wa juu kabisa. Alikuwa anawakamata hawa watu wakikubali kutaja walipo wenye mali alikuwa anawarudishia, lakini walipokuwa hawapatikani alikuwa anaweka nusu mfukoni, nusu anasaidia watu wenye uhitaji. Sijakuelewa. Unapachomesha ni kwamba alikuwa anapambana na magenge ya uhalifu, kisha anachukua kila walichokuwa nacho, anawatafuta wenye mali, yani kama watapatikana anawapa pesa yao, wakikosekana anagawa nusu mfukoni, nusu kwa watu wasiojiweza. Ha? Yeah. Na alitajirika sana ujue. Yaani wanyang'anyi walikuwa wananyang'anywa? Exactly. Da, sawa. Sasa hapo nimekupata hapo. Wewe umekuja Dar es Salaam kufanya nini ukiachana na kufanya utalii? Maana hamjagi nyewe bila sababu. Ah, unataka kujua kama kilichonileta hapa? Sawa, lakini niahidi kwamba hautamwambia mtu yoyote yule. Mimi mwanaume bwana, nina kifua kipana sio cha kuzugazuga tu hapa. Wewe niambie tu na siri yako itakuwa ni sehemu salama kabisa. Okay, nimekuja baada ya kuona kwamba takwimu ya vijana wanapotea mitaani imekuwa ni kubwa sana. Nilikuwa niko Angola kama miaka miwili hivi nikipambana na waasi. Kongo pia nimewahi kwenda kule baada ya mauaji kukithiri, lakini hili la Tanzania limenishangaza sana. Yaani watu wanapotea tu na hawaonekani tena. Hii hapa ni hatari sana eti. Imebidi nije na nitaka iwe kimya kimya tu nimalizane na hilo tu tatizo, lakini imeshindikana. Ise watu wamejua kwamba niko Tanzania. Baada ya King Laza KO kuongea kauli hiyo, Mr. Mo Money alimeza mate na kujichekesha kama vile lile jambo halimuhusu. Alishikashika makaratasi yake yaliyokuwa kwa juu ya meza kisha akarudisha. Mapigo yake ya moyo yalimwenda mbio sana. Alishaanza kuhisi kitu kwa mtu aliyesimama mbele yake. Unajua hizi kazi bwana, zamani zilikuwa zinafanywa na wazee na sio huku kwetu Afrika Mashariki, ni kule Afrika Magharibi kabisa kwenye nchi kama Nigeria na Ghana. Inashangaza sana hii hali kutokea kwenye kisiwa cha amani kabisa kama hiki. Unajua vijana wengi bwana wa Kitanzania wamezaliwa kwenye maisha magumu. Na ghafla mitandao tu ya kijamii hapa imekuwa ikiwasukuma sana na kuwashawishi wawe na maisha mazuri tu kama wanavyoona tu kwenye mitandao ya kijamii huko. Na hiyo ndio kinachompelekea vijana wengine kuingia kwenye utekaji wa watu. Yes, hapo hapo. Mimi ndio maana nilikuwa nami kukutana na wewe tu mwenye umri wako huko, alafu kuwa ni mmiliki, unamiliki shule ni jambo ambalo lilinifanya niamini kabisa kwamba wewe ni kijana mwenye akili sana. Na uhakika kabisa kwamba kwa namna anavyopambana, kama angelikuwa ni kijana mwingine basi angelikuwa ni mtu wa anasa tu kupindukia. Lakini wewe umewekeza pesa zako kwenye shule tu na akili sana eti. Mr. Mo Money alitabasamu na kucheka, lakini alishahisi kabisa kwamba mtu ambaye amesimama mbele yake alikuwa sio rafiki, ila alikuwa ni adui yake nambari moja kabisa. Walishikana mikono na King Laza. Alisindikizwa mpaka nje kisha waliondoka na lile gari yao. Papo hapo Mr. Mo Money alipiga simu kwa vijana wake kuifuatilia hiyo gari kwa ukaribu sana. King Laza aliigiza sana maisha kwa wakati huo. Alikuwa akikutana na wasanii na mastaa alipokuwa anafanya manunuzi yake hapa na pale kwenye maduka makubwa nchini Tanzania. Wiki ilipita na Mr. Mo Money hakujua ni wapi alipokuwa mkewe. Alishaanza kukata tamaa na kuingiwa na hofu kuwa huenda waliomteka mkewe hawakuwa wanataka pesa, ila walikuwa na jambo jingine kabisa. Ni kweli kabisa mawazo yake yalikuwa sawa. KO pamoja na Sergeant Kapungo walishirikiana vizuri kabisa na Mzee Komba pamoja na dereva Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe. Walifanikiwa kuchomoka na dada huyo mrembo sana pale kanisani siku ile. Walikuwa wanaishi naye tu kwenye nyumba yao ya siri sana. Dada huyo aliyekuwa anaitwa Rona alikuwa amejitolea kwa dhati kabisa kutokomeza kabisa biashara hiyo ambayo ilimpatia pesa nyingi sana mumewe. Kupitia taarifa alizokuwa amezichukua kwenye laptop ya mumewe ile siku, aliweza kugundua kabisa kwamba kulikuwa na idadi ya watu kadhaa ambao walikuwa wanashirikiana naye, ikiwemo Mzee Komba ambaye kwa sasa hivi na yeye alikuwa yupo upande wa KO na Sergeant Kapungo. Hapa kuna watu 23. Tukimtoa Mzee Komba wanabaki 22. Madaktari 4, walinzi 3, madereva 4, watu wa bandarini 6, majambazi 4 na yeye mwenyewe mshenzi mkubwa. Aliongea Rona huku akionyesha picha za watu hao. Damu ya mtu unapoimwaga huwaga inaondoa kabisa nuru ya utu usoni. Watu hao walionekanika wazi hawakuwa na nuru ya kawaida usoni mwao. Walikuwa wanaishi maisha mazuri sana hapa mjini. Wanaishi kwenye nyumba kubwa za thamani kweli kweli, lakini walikuwa hawana amani na roho za watu zilizokuwa zinawadai. Wapo ambao walichanganyikiwa na kuwa vichaa, hasa wale ambao walikuwa wanafanya kazi ya kuwatupa watu baharini. Roho za watu wale hazikuacha salama. Alichokuwa anafanya Mr. Mo Money ilikuwa ni kuwaua watu hawa kabla hawajaanza kupita mitaani kutangaza. Waliuliwa kwa kugongwa na gari ili kuonekanika kwamba ni ajali ya kawaida. Kiufupi, biashara hii ya damu ilihusisha sana umwagaji wa damu. Orodha ya watu wote waliokuwa wanahusika kwenye mzunguko huo ilikuwa iko mbele yao, na sasa maamuzi yalikuwa yanasubiriwa ni kujua kwamba wanaanzia wapi. Wote walikuwa kimya wanamsikiliza KO ambaye alikuwa anapitia majina ya watu hao, maeneo wanayokaa na kazi waliokuwa wanaifanya. Sisi wote hapa ni wanaume na wewe ni mwanamke. Sasa mimi nataka kwenye hii kazi uende ambaye atakuwa ni brain of the teamwork, yaani ndio msuka mipango yote. Kazi inafanyika kutokana na kile ambacho kimetoka kwenye ubongo wa Rona. Na kuamini utakapokuwa unashindwa, mimi nipo kabisa, nitakusaidia. Twende kazi. Rona alisha pumzi kisha alitabasamu. Ni saa ya 4 sasa. Wapo kwenye kikao hicho kirefu cha namna ya kuvunja biashara hiyo ya kijana huyo mwenye roho mbaya kweli kweli. Siku hiyo aliomba siku iishe hapo, na siku ambayo ingefuata ndio ingelikuwa ni siku ya kupanga mipango zaidi na zaidi. Walikubaliana kwa kuwa walikuwa wamempa kijiti cha uongozi binti huyo, hivyo siku iliisha, kila mtu alienda chumbani kwake kupumzika. Asubuhi na mapema KO na Sergeant Kapungo walikuwa wako nje wakifanya mazoezi ya kuweka miili sawa. Bwana Wazidiwe hakuwa nyuma, yeye pia alikuwa akipiga push-up zake mbili tatu ili kujiweka sawa. Rona aliandaa chai. Baada ya hapo waliingia kwenye chumba cha kupanga mipango chini ya usimamizi mkali wa mrembo huyo. Kuna njia mbili ya kumkamata samaki mkubwa. Moja ni kutumia chambo na ya pili ni kuua chambo, chakula chake kisipatikane kwenye mazingira yake. Taratibu atasogea mlipo na mtamkamata kilaini sana. Yaani nimetanguliza hii kauli ili mjue kwamba tunapambana na mtu mwenye watu wengi na ni watu wenye nguvu kubwa. Baada ya kukaa chini niligundua kwamba nilikuwa nimekurupuka tu sana. Kama ile siku msingetokea kunisaidia sasa hivi, ningelikuwa sijui niko wapi. Pengine ningefia jela. Kwa nini nasema hivyo? Nilikuwa bado sijajua mambo mengi sana kuhusu hawa watu na njia nzuri ya kuweza kuwazuia, sio kwenda mbele ya jamii na kuambia na kuwaonesha yale ambayo wanayotenda. Hakuna ambaye angeweza kuamini tena. Ukiangalia mimi ni mkewe, hivyo watu wengi wangechukulia kama ni ugomvi tu na nimeamua tu kumchafua. Ni kweli. Kwa hiyo una wazo gani labda? Wazo langu mimi kwa sasa hivi ni hili hapa. Tunahitaji kufanya tukio ambalo tutafanya tupate mawasiliano ya moja kwa moja, na pia tukio hile liwe ni la kuweza kuwachanganya sana. Yaani liwe ni tukio ambalo litafanya waweze kusimamisha kwanza biashara yao, hata kama vile walikuwa na watu wanataka kabisa kuwasafirisha hapa karibuni, basi wasubiri kwanza. Rona aliongea kitu ambacho kiliongea kichwani, lakini hawakujua kwamba namna gani hilo tukio lingeweza kupangwa kufanyika. Walimruhusu aendelee kuwapa mipango yake. Hakuna mtu ambaye anampa wakati mgumu Mr. Mo Money kama mimi. Unajua mimi najua kila kitu kuhusu yeye, hivyo ananiogopa sana. Tukio nataka liwe kwamba la mimi kuonekanika hadharani nikifanya manunuzi sokoni. Najua kwamba atachanganyikiwa sana. Na atataka mawasiliano ya mtu ambaye alinipiga picha, ila inatakiwa iwe ni haraka sana, maana polisi wananitafuta mji mzima. Mission yote lazima ifanyike haraka. Mission ikienda taratibu inaharibu kabisa na inakuwa ni kitu tofauti kabisa. Yes. Picha zikishapigwa zitawekwa mitandaoni. Najua kabisa yule aliyeweka hizo picha mitandaoni atatafutwa na watu wa mume wangu pamoja na polisi. Na hapo ndipo tutakapoweza kabisa kunasa mawasiliano yao. Na tuna vijana wenye uwezo mkubwa sana, hivyo kila kitu kitaenda sawa. Wote waliokuwa kwenye chumba hicho walipiga makofi kuonesha kukubali kabisa mawazo ya binti huyo, na kila kitu kilipangwa. Jioni ya siku hiyo Rona akaonekanika sokoni akinunua matunda pale Tegeta. Kutokana na donge nono lililokuwa limetangazwa, watu wengi walianza kumpigia simu Mr. Mo Money wakimwambia kwamba mkewe yupo Tegeta sokoni ananunua matunda. Haraka sana vijana wa Mr. Mo Money waliingia kwenye gari na kufika Tegeta mara moja. Walimtafuta mwanamke huyo, lakini walikuwa wameshachelewa, alikuwa ameshaondoka sekunde chache zilizopita. Mkuu, hapa yupo, anasema kwamba alielekea Uswahilini huko na baada ya hapo alipotea kabisa. Aliongea moja ya vijana wa mtu huyo. Mr. Mo Money alijiuma meno kwa hasira sana, kisha alibamiza simu yake ukutani kwa hasira kali alizokuwa nazo. Achana naye. Nendeni mkamkamate yule mtoto kule Magomeni, muda unaenda tu sasa hivi. Sawa mkuu. Kuna mtu alikuwa anaenda kutekwa mitaani Magomeni. Waliwasha gari na kuondoka kwenda huko. Wakiwa kwenye gari, waliokuwa wakizurura kwenye mtandao wa Instagram waliziona picha nzuri za mke wa bosi wao, na hapo hapo mapema sana taarifa zilifika kwa bosi wao. Mr. Mo Money akiwa amefura kwa hasira kali kweli kweli, alipiga simu kwa kijana huyo na kumpa maneno ya vitisho. Huyo mwanamke uliyempiga picha ni mke wangu na nimekuwa nikimtafuta wiki nzima sasa. Ina maana kwamba wewe haujui? Hebu fanya haraka uniambie ni wapi alipo kabla sija kuchinjilia mbali wewe. Aliongea Mr. Mo Money kwa hasira, lakini upande wa pili hakujibu chochote. Alijaribu kupiga simu tena lakini iliita muda mrefu bila kupokelewa. Mtaalamu wa kompyuta aliingiza namba hizo kwenye simu na kuipiga. Ilipoita ilionekanika ipo mita ya Chanika. Hatuna cha kupoteza, twendeni huko sasa hivi. Mr. Mo Money alibeba simu yake na haraka sana waliingia kwenye gari na kwenda huko Chanika. Njiani aliendelea kufanya mawasiliano ya hapa na pale bila kujua kwamba alikuwa anajaa tu kwenye mitego ya mke wake. Walifika eneo hilo Samvu la Chole, palikuwa pako kimya sana mida hiyo ya usiku. Yule kijana alitoa laptop yake na kuitafuta tena ile namba, haikuonekana kabisa hewani. Hata alipopiga tena haikupatikana hewani. Wakiwa hapo, gari la polisi likiwa liko na askari wanne walifika eneo hilo na kushuka haraka sana. Tuliongea na yule kijana, alisema kwamba yuko eneo hili, nadhani kwamba atakuwa hayupo mbali kutoka hapa, kwani hata kwenye vyombo vyetu pia sauti ilionekana kutokea eneo hili pia. Afande Justin Kambangu aliongea huko akiwa anatazama kulia kushoto. Ilikuwa ni saa 2 usiku, lakini hakuonekana mtu yote nje. Hata maduka yalikuwa yameshafungwa na mitaa ipo kimya kama saa 8 usiku vile. Umeme pia ulikuwa umekatika, basi kulikuwa na giza kilichochangiwa na wingu zito la mvua. Hakuna mlevi wala mtu yoyote ambaye alikuwa amechelewa kutoka kwenye mishemishe zake siku hiyo. Hali hii iliwatia wasiwasi kuwa kuna kitu kinaweza kutokea dakika chache mbele. Hali sio ya kawaida unajua, aliongea Mr. Mo Money huku akiwa anatoa bastola yake na kuikoki tayari kwa lolote litakalokuwa limetokea. Kweli kabisa, inawezekana wapo ukawa ni mtego tu, na kama mtego basi tutakuwa tumesha nasa wote, kilichobaki hapa ni kupambana tu. Walisimama hapo kwa nusu saa, lakini hapakuwa na harakati ya mtu yoyote kujitokeza. Mr. Mo Money aliingia kwenye gari lake na watu wakiwa wanalindwa na askari hao ambao walikuwa wakishirikiana nao kwenye kazi hiyo. Ah, pu, ah, purudu. Bwana we, sauti za askari wawili zilisikika kisha walienda chini. Risasi nzito kutoka kwa sniper ambaye hawakujua alikuwa amesimama wapi zilipenya kwenye fuvu la vichwa vyao na kupita na roho za watu hao. Jambo la dakika 0 tu, wakati Mr. Mo Money na watu wake wakiamaki, mtu mmoja alikuwa amejiziba mpaka usoni alitokea kwa kasi na akampiga teke zito Afande Justin Kambangu. Alitupwa mpaka kwenye gari waliokuwa wamekuja nalo askari hao na kuondoka chini akiwa hana fahamu. Bwana we, mashine ilikuwa inasetiwa tu na mkando wa risasi ulisikika vizuri kabisa namna ambavyo ulikuwa ukipachikwa kwenye silaha dakika chache mbele Kulikuwa ni balaa ilikuwa nafuata. Macho yaliwatoka Mr. Moman na vijana wake baada ya kumuona mtu aliyekuwa na silaha hiyo mkononi. Alikuwa amesimama tu mbele ya gari hilo. Namna alivyokuwa, dereva alikanyaga gari likaenda kwa kasi mbele, na hiyo ikawa ni pona pona yao tu. Endesha gari haraka utakufa hapa. Mr. Momane aliongea na kumchapa kibao dereva wake tu ambaye hakufanya ajizi. Yule jamaa ambaye alikuwa na ile silaha haraka sana alinyanyuka na kusimama, akaishambulia gari hiyo, lakini alikuwa ameshachelewa. Gari lilikuwa imeshaingia kwenye barabara ya rami. Mwendo wake ulikuwa wa kifo. Waliokuwa ndani walikuwa wameshika roho mkononi. Gari bwana lilishika njia kwenda Mbagala. Dereva alijituma sana wakihofia kupoteza uhai. Baada ya kufika Mbagala, Mr. Moman alipiga simu polisi na kuambia kulikuwa na magaidi maeneo ya Chanika. Jambo lilikuwa ni zito hilo. Polisi walifikisha taarifa hizo kwa usalama wa taifa, ambapo kazi hiyo ilienda moja kwa moja kwa makomando ambao hawakusubiri chochote kile, walivaa na kuondoka kuwahi eneo la tukio. Kiufupi, nimekuja kupambana na watu ambao wanasababisha watu kupotea. Kauli ya mtu ambaye alimjua kama King Laza ilijirudia ndani ya kichwa chake hasa baada ya tukio hilo. Mimi sifurahi kabisa kuona binadamu wanaua binadamu wenzao. Namchukia sana mtu ambaye anamuua mwenzake bila hatia. Moyo wangu unafadhaika sana kila ninapomuona mtu kama huyo. Bado Mr. Momane alikuwa akikumbuka maongezi yake na King Laza. Haya yote yatakuwa yanafanywa na huyu mshenzi tu, aweze kabisa kuwa mtu mwingine. Sasa ataona mimi ndo mwenye hili jiji Dar es Salaam. Nitamfundisha adabu aweze kabisa kuja hapa alafu kuanza kunichezea mimi. Haraka alichukua simu yake na kupiga namba za King Laza. Simu haikuwa hewani. Alipiga tena na tena, namba haikupatikana kabisa. Waliingia Instagram, account ilikuwa imeshafutwa. Hapo ndipo alipoamini kuwa vita anapigana na mtu ambaye alikuwa amejipanga haswa. Haraka sana alitafuta namba yao ili vijana ambao aliwatuma kwenda kumkamata mtu. Simu iliita muda wote bila kupokelewa. Alijaribu namba zote hazikupatikana. Wale vijana wote wamekufa, walipuliziwa sumu wakiwa hapo kwenye gari. What? Jaka kando hivyo. Sijui kwamba nani ambaye amefanya haya yote wakati watu wote ambao tunafanya nao kazi hii hapa walikuwa wanalipa vizuri sana. Jambo la kwanza kabisa, waambie watu kuwa tumesimamisha biashara kwa muda. Na pili, hakuna askari anayejua, hivyo basi hiyo kesi tunaiuza tu kwa watu wengine. Kesho ndo siku wale watu ambao wamebeba hiyo container watakuwa wanakuja, wape hilo container, kisha utapiga simu polisi na kuchoma huo mpango. Wale wa bandarini waambie kwamba tumeshailisha. Kila kitu kinaungua hapo baada tu ya hapo kama fichoni mpaka nitakapokuwa nimekutafuta. Ukiishiwa pesa niambie nikusaidie, sawa? Sawa bosi wangu. Mr. Momane tayari alishaona hatari ya kukamatwa na hatia iwapo watu wake wangeendelea tu kuingia kwenye mikono dhidi ya mtu ambaye anasumbua kimya kimya. Aliagiza ulinzi uongezeke kwake mara mbili ya pale uliokuwa ilivyokuwa mwanzo. Alikaa ndani tu akiwa anaendesha biashara zake za vipuli vya magari kimya kimya. Aliacha kabisa kuwasiliana na watu ambao walikuwa anafanya nao biashara hiyo. Walisisitizwa sana kujificha na atakayetekwa aliambiwa kwamba simtaje mwenzake. Matukio yote mawili ya kushambuliwa Mr. Momane na watu wake pale Chanika pamoja na Kitunda yaliyofanywa na Sergeant Kapungo baada ya mchoro mzuri wa kazi kutoka kwa Rona. Kwenye tukio la Chanika walifanikiwa kumkamata mmoja kati ya askari polisi ambao walikuwa wanashirikiana na mtu huyo moja kwa moja. Alikuwa ni Afande Justin Kambangu. Pande la mtu akiwa ndani ya sare za askari polisi, lakini alikuwa hana aibu kabisa kushirikiana na watu ambao walikuwa wanavunja sheria kila siku, tena kwa kuua binadamu wenzao. Walimkalisha kwenye kiti na kumwacha apumzike kwanza, akili yake ikae sawa. Fundi mipango Rona alikuwa na majina mawili kwenye karatasi yake, jina la daktari na jina la kijana mmoja hivi maarufu sana mitaa Ilala. Hapo anatakiwa kukamatwa kabla jua halijazama siku ya kesho. Hatuna hata mmoja ambaye ataweza kabisa kutoka ndani kwake popote pale na kwenda popote pale. Wote wameingiwa na uoga. Kwa sasa hivi wanajilinda tu. Ila sasa hao watu uoga wana tabia ya kujuana wawili wawili tu, na cheni ya kujuana mpaka wanapokuwa maisha uoga inaanzia kwa huyu Paskari. Huyu anatakiwa kutuambia kwamba hii nyumba ipi anaishi huyu kijana anayehusika na kuwahifadhi watu wenye kwenye kontena kabla hajasafirishwa. Huyu waga anawatunza na kuwapa chakula chepesi kama mkate na maji. Wale wagonjwa na wasiokuwa na afya nzuri waga wanashindwa kabisa, wanafia hapa hapa. Wazima waga wanakwenda. Kwa mchoro wangu jinsi ulivyo inaonyesha kabisa kwamba kesho kuna gari inatakiwa kwenda kuchukua kontena nyumbani kwa kijana huyu hapa. Hivyo Tunahitaji kabisa kuweza kuwawahi watu hao kabla hawajaenda na kuondoka na kontena hilo. Tunaondoka pale na kontena pamoja na kijana. Kazi inakuwa imeshafanyika kwa umakini mkubwa sana. Ronald aliongea kwa msisitizo mkubwa. KO pamoja na Sergeant Kapumo walitikisa kichwa akionekanika kumkubali. Walienda kwenye chumba cha mahojiano na yule askari. Mwanzoni alikuwa yupo kimya, hakutaka kabisa kufungua kinywa chake. Sergeant Kapumo alifanya kazi yake. Alimchapa vibao vikali sana kiasi kwamba afande huyo anashindwa kabisa kuendelea kushikilia msimamo wake na kujikuta akiwa anakubali kutoa siri. Nitasema basi inatosha, nitasema inatosha, aliongea afande Justin Kambangu baada ya maumivu ya vibao vya Sergeant Kapungo kumzidia. Sema haraka, unatupotezea muda. Pale kuna zile nyumba za Waarabu zinazofanana sana. Kabla hujafika Mano hospitali, kuna kichochoro kina nyumba nzuri nzuri tu hivi zina makontena kwa ndani. Nyumba nambari SZM 3709 ndo hapo hapo anapoishi huyo kijana, anaitwa Mika. Anapigana sana karate na ni mtu mwepesi sana kwenye kutumia bastola. Bastola yake ambayo muda wote ipo kiunoni mwake, na pia anaweza kuwageuka dakika mbili tu na kuwakimbia. Hivyo muwe kabisa makini, la sivyo mtanasa kwenye mikono yake. Safi sana. Yaani kama hili ulilolisema lilikuwa ni la uongo, basi kesho ujiandae kabisa kukatwa masikio. Siwadanganyi, nimwambie ukweli mtupu. Kazi nzuri afande. Alafu utakaa hapa tutakuletea na wenzako, mtakuwa mnakaa humu mpaka siku ambayo tutaweza kumkamata samaki mkubwa baada ya kuwanasa nyewe wote. Afande Justin Kambangu alikuwa ameshachakaa. Maneno ya mwisho zenye Kapungo hakuyasikia kabisa. Walipumzika. Tayari ilikuwa ni usiku sana. Kazi iliyokuwa inafanyika usiku ilikuwa ni kubwa sana. Asubuhi kulipokucha tu tayari mtu ambaye alitakiwa kuweza kufikia hapo nyumbani akiwa yuko na gari la kubeba kontena alikuwa ameshafika. Walijiandaa kwani tayari afande alikuwa ameshatoa tahadhari kwamba yule kijana ni hatari sana. Dereva wa gari akawa ni Bwana Mwaga Mavumbi Wazidiwe na mwenye gari akawa ni Sergeant Kapungo. Gari lilienda mpaka nyumbani kwa kijana huyo alikuwa anaitwa Mika. Ilikuwa ni majira ya saa 3 na kwa kuwa ilikuwa ni siku ya kazi basi palikuwa pako kimya sana hapo mtaani. Mika alipoiona hiyo gari alifurahi sana, alijua kabisa muda si mrefu anawachoma tu. Alikuwa anaongea na simu wakati gari hiyo ikiwa ikienda kupiga kona na kurudi. Sergeant Kapungo alishuka kwenye gari, simu ya Mika ilikata. Hakujali sana, alijua tu kwamba ana kazi ya kulitoa hilo kontena. Bwana, karibu sana ise, kontena lipo huku na lipo juu ya taili kabisa, hivyo hamtapata tabu ya kulibeba hapo. Nyie leteni tu ubao, mashine ipande tu moja kwa moja. Mika aliongea kwa sauti ya kuchangamka kabisa. Sergeant Kapungo aliingia ndani na kwenda kuliona hilo kontena. Alitazama kulia na kushoto, aliona mguu wa mtu ukiwa umejificha kwenye kona hivi. Alijifanya kama vile hajamuona mtu huyo, akiwa anamsikiliza Mika ambaye alikuwa na tabasamu tele kabisa akimuelezea kuhusu kontena hilo. Ile jamaa alijitokeza akiwa na rungu kubwa mkononi. Alinyatanyata vile akanyata akajinyosha juu hivi akiwa amelishika mikono yote miwili. Alishusha usawa kichwa cha mtu huyo, lakini halikufika kichwani mwa Sergeant Kapungo. Alidondosha mbele yake. Alikuwa amepigwa ngumi kali kweli kweli ya koromeo mpaka mifupa ile ya kooni hapa ikavunjika kabisa, akashindwa kabisa kupumua wala kukohoa. Alienda chini mzima mzima. Mika aliruka nyuma na kujipanga kumkabili Sergeant Kapungo kwa pigo lile. Alijua moja kwa moja huyo mtu sio mtu mzuri hata kidogo. Akiwa amejipanga namna ile, bwana alishangaa chuma cha baridi kigusa mgongoni mwake. Aligeuka kwa kasi kweli kweli na kutaka kupiga teke mbavuni mtu huyo. Aliishia kupiga hewa tu. Ule mguu uliokuwa umesimama ulichotwa mtama. Alibetuka na kutulia kisogo. Shughuli iliisha, walibeba mzigo na kuondoka naye. Tukitoka hapo twende upande mwingine kwenye makaburi ya watu matajiri pale Kinondoni, ndipo alipokuwa amezikwa Rupita pamoja na mumewe. Watoto wake haikujulikana ni wapi walipo tangu alipojificha ile siku alipokuwa anakufa kifo kibaya namna ile. Siku hiyo majira ya saa 2 usiku kulikuwa kuna mvua kanadondoka tu na umeme ulikuwa umekatika. Vogi ya rangi nyeusi ikiwa na kioo tinted kabisa ilifika makaburini hapo. Mwanaume mmoja mbavu kweli kweli akiwa amevalia suti nyeusi alishuka kwenye gari hiyo na kwenda mpaka pale getini. Baada ya kumlipa mlinzi alirudi kwenye gari na kuingia nayo ndani ya uwanja huo. Walipaki hiyo kwenye eneo moja hivi la maegesho, kisha walishuka watoto wa kike wawili wakiwa wamevalia suti na nikabu zilizokuwa zimefunika sura zao. Walifungua mlango upande wa kushoto na alishuka mwanamke mmoja mtu mzima, alikuwa ni Mariam. Umri umeenda hivi sasa, ule uzuri wake unaelekea ukingoni. Alikataa kufunika mwamvuli, alitaka kutembea mwenyewe na mvua hiyo. Alitembea akiongozwa njia na wale wanaume ambao walionekana kuwa ni walinzi wake. Alisogea mpaka lilipokuwepo kaburi la mtoto wake. Alikaa hapo na kusali kwa imani yake. Kama ungemtazama usoni basi ungegundua kwamba alikuwa ameshuka sana moyo. Ndani ya mwaka mmoja alikuwa amewapoteza watu wawili muhimu sana. Kwa sasa alikuwa amebakisha kufa, kwani hata utawala wa nyumbani kwao ulikuwa uko chini ya mtu mwingine. Alishahama kule ardhi ya dhahabu na kwenda kuishi Nairobi. Kule alikuwa anamkumbuka sana mumewe Zonga na mwanae Rupita. Wakiwa hapo, zilisikika hatua za watu wakiwa wanakuja. Walinzi waligeuka na kukaa sawa. Watu walinzi wanne walikuwa wamemzunguka mwanaume mmoja mwenye mwili mkubwa sana. Alikuwa anavuta sigara kubwa na kuachia ule moshi mzito kwa madaha. Walipokaribia hapo walisimama na mtu huyo alisogea mbele. Mariam alimtazama mtu huyo kisha alitazama tena kaburi la mtoto wake. Mvua kubwa ilianza kunyesha, wakati huo walibaki wakiwa wamesimama tu na kuloa kwenye mvua hiyo. Shikamoo mama, alisalimia yule kijana na kurudisha sigara yake ndani ya koti ikiwa imezimwa. Mariam alitabasamu kusikia hivyo. Nimekuja tuongee, nadhani kabisa kwamba mchaguzi wa mwisho ni wewe. Hatuwezi kuongea chochote kile kama walinzi wako wataendelea kuwepo tu hapa. Hey, hebu rudini kwenye gari, nitawakuta. Walinzi wote waliamriwa kurudi kwenye magari na kuacha mabosi wao waweze kuongea. Mariam alisogea alipokuwa amesimama kijana huyo ili aweze kusikiliza, kwani mvua ilikuwa inazidi kunyesha kwa sasa. Nilisikia kwamba mume amekufa. Yes, alishakufa Zonga wangu. Kwa sasa hivi amebaki watoto wake tu. Ni vizuri watoto wake pia wanaweza kaisha siku sio nyingi, au nakosea? Sidhani hilo hamwezi kabisa na halitakuja kabisa kutokea. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nawaamini. Kuamini kwako ndio ambacho kutakufanya kwamba ukatae kile ambacho mimi nitakuwa nakwambia sasa hivi. Yeah. Mlimuonea father na mwanangu Rupita, lakini hao wengine hamwawezi hata kidogo. Na mkithubutu kuwagusa tu ndio utakuwa mwisho wenu. Jordan kwa sasa hivi sio binadamu tena. Siku akija kubadilika anakuwa ni kiumbe cha ajabu, atawatafuna mmoja baada ya mwingine. Unaweza kwamba Bigi ana ubongo mdogo kiasi hicho mpaka aache watu wake wanatafunwa tu hivyo na midubwana yenu. Ndawa yao ipo jikoni, na siku ikikamilika tu watachomwa na watakufa kifo cha kutisha kama walichokufa wazazi wetu. Sawa? Tena naomba hii vita msihamishie kwa watu wengine. Mpigane na wao wenyewe. Tupigane nani sasa? Na watu wote wameisha. Father sasa hivi amebaki yeye na hiyo midubwana yenu hiyo. Na father ana bahati sana ise. Bosi anataka sana awe wa mwisho kabisa kufa, la sivyo angeshakuwa marehemu tayari. Hakuna mtu wa kumua father dunia hii. Na kama kufa angelikuwa shakufa kitambo sana. Katika kitu ambacho mnafeli kwenye hiki mnachokifanya ni kulipa kisasi kwa kufuata hisia za bosi wenu. Yaani nyie wote hapo wazazi wenu walipewa adhabu na Zonga, lakini mnalipa kisasi kana kwamba yeye aliumia kuliko nyie. Kuendelea kumwacha hai father ndiko ambako kutawafanya muweze kushinda kabisa kisasi chenu. Mnatakiwa kutambua kwamba mtu mwenye ubongo kama wa father bado hajazaliwa hapa Tanzania. Yule anaitwa mwalimu wa mchezo. Yaani kaeni chonjo kupata malipo yenu ambayo atakuwa tayari ameshajipanga. Mariam aliongea maneno ambayo alimfunga kinywa kijana huyo. Mvua ilikuwa imekata, basi alijikuta anapata baridi kali kutokana na maneno makali ya Mariam. Na siku zenu sio nyingi sana. Kuna watu ambao wanafanya kazi kimya kimya. Siku akijitokeza hadharani, basi siku zenu zitahesabika vidole vya mikono na miguuni. Watu kama nyie, yaani mmepewa msamaha lakini mnakuwa wa kwanza kabisa kuongea maneno ya kipuzi kama hayo. Bigi kama aliwaambia kwamba amenisamehe, aliwadanganya sana. Na kama mtaonana naye siku nyingine, mwambieni kwamba aombe msamaha kabisa. Mimi ndo niliyemsamehe na nilimwambia kabisa asinihusishe kabisa kwenye mambo yenu hayo. Mimi na jeshi la viumbe ambao nikiamua leo wanilipia kisasi cha kifo cha mwanangu, basi nyie hakuna anayebaki. Niliamua kuacha tu kwa kuwa sitaki kabisa kuonekana kwamba nimehusika kwenye vifo vya watu wengine. Nimewacha tu mpambane wenyewe kwa wenyewe tu. Kama siku mtaona kabisa mmeshinda, basi mje na kwangu muone namna jinsi nilivyo. No. Inatosha, inatosha. Sitaki kabisa kuendelea tu kusikia upuzi wako hapa. Kijana yule alifura kwa hasira.
Alimkunja Mariam kisha akatoa bastola yake na kumtishia mama huyo ambaye alikuwa kimya kwa muda. Kama Bigi anakuogopa, mimi sikuogopi. Mimi naweza kabisa nikakuua hapa hapa kabisa na hutonifanya kitu. Sijawahi kukunja namna hii. Hebu niachie, niachie. Mariam aliongea kwa upole. Kijana yule alicheka kwa sauti kubwa sana huku akijiamini kwa 100%. Bastola ilikuwa mikononi mwake tena. Unataka nikwambie usichokijua? Sisi kusema tena mwanamke wewe, yani ni kama nyoka aliye muadaa Eva tu akala tunda lile kwenye bustani. Walinzi wako hawezi kutoka ndani ile gari, wala ile gari haiwezi kuondoka pale iliposimama. Hebu jihesabu kwa peke yako tu, kwa hiyo heshima inatakiwa kuwa kubwa sana, la sivyo dakika chache tu mbele hautakuwa tofauti na yoyote na waliolala hapo kwenye makaburi. Kijana yule alimwachia Mariam kisha akapiga hatua kadhaa nyuma kisha nyosha ile bastola yake. Naomba sali sala zako za mwisho. Unafanya kitu ambacho utakijutia sana utakapokuwa umeingia kaburini. Fanya haraka. Hey, kauli hiyo bwana hata ikuisha. Risasi ilipenya kwenye mgongo wa kijana huyo. Mshtuko ulikuwa ni mkubwa mno mpaka pale risasi nyingine ilipozama kwenye kichwa cha kijana huyo. Alienda moja kwa moja chini na kutengeneza dimbwi la damu nyingi kabisa ambayo iliyokuwa inatoka shingoni mwake. Mariam alifuta damu zilizomwagikia kwa mtandio wake tu na kujiweka sawa. Alimtazama sniper wake alipokuwa amesimama, alimpungia mkono kwa mambo yapo sawa. Aligeuka na kuondoka kwa hatua za taratibu sana. Walinzi waliokuja na yule kijana walijaribu kufungua mlango watoke nje, lakini walishindikana kabisa. Gari ilikuwa imefungwa na mtambo maalum uliokuwa umewekwa kwenye gari hiyo na kufunga mifumo yote ya gari hiyo. Mariam aliingia kwenye gari yake na kuondoka na walinzi wake bila hata kuwa na hofu yoyote ile. Huyo ndio alikuwa ni Mariam, mke wa kwanza kabisa wa mtaalamu wetu Zonga. Na hisi katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu alikiumba alafu kikawa na roho mbaya ni binadamu. Binadamu wana roho mbaya sana. Binadamu wana roho zilizopitiliza kwenye ubaya. Rona aliongea kauli hii huku akiwa anajifuta machozi yaliyokuwa yanamtiririka tu kwenye mashavu yake. Alikuwa ameona wale watu ambao walikuwa wamekaa kwenye kontena mwezi mzima wakila mikate na maji tu kama wana wa Israeli walivyokuwa wakisafiri kule jangwani. Walikuwa wanatisha, wembamba sana. Nyuso zao hazina nuru kabisa. Hawajaona mwanga kwa zaidi ya siku 20 sasa. Macho yamewaingia ndani mpaka wanatisha eti. Wanatisha kuwatazama. Walikuwa watu 7 tu, wengine walikuwa wameshakufa na kufungwa kwenye maroba tayari kwa ajili ya kutosa huko baharini. Babangu alikuwa na roho mbaya kabisa. Nakumbuka siku ambayo alioniambia kazi yake ni kupambana na watu wenye roho mbaya, nilishangaa sana. Lakini baada ya kuona kushuhudia binadamu wanashika bunduki na kumua binadamu wenzake bila hata huruma, niliweza kumuelewa kwa nini alikuwa anafanya vile. Watu kama hawa hawastahili kabisa kuishi. Kweli binadamu mwenzako kweli unamfanyia kitu kama hiki? Rona alishindwa kujizuia, alianza kulia. Hata wale watu pia walianza kulia pia baada ya kujua kwamba watu wao wamekuja kutoa tu msaada na sio eti kuwabeba kuondoka nao. KO alisogea na kuanza kubembeleza mlembo huyo asiendelee kulia. Mika alikuwa amefungwa vizuri sana na kupakiwa kwenye gari kubwa alilokuwa amekuja nalo. Alishindwa hata kupiga simu polisi kuwachoma watu hao. Wakili Sajenti Kapungo aliwapigia simu polisi na kuwaelekeza kufika eneo hilo. Kulikuwa na watu walikuwa wanahitaji msaada mapema sana. Walipanda ndani ya gari na kuondoka haraka sana kabla polisi hao hawajafika. Walifika kwenye maficho yao hapo, walikuwa na masikitiko makubwa sana, lakini hawakupumzika. Walimwekea kiti chini Mika na kumuuliza wapi anapoishi daktari huyo ambaye amekuwa akipiga michongo hiyo ya kuiba watoto wa watu. Mika alijiona amekunywa maji ya bendera ya chama chake. Hata kama mkiniwekea kisu shingoni hapa, siwezi kabisa kusema chochote kile. Mimi sio mtu mwepesi tu kutoa siri za kambi. Kama mlikuwa hamjui, mimi waga naitwa Jiwe. Yani nadhani mtakuwa mnanielewa kutokea hapo. Huyu hapa wanasemaga vya kurisi vinazidi bwana. Kwa nini asipewe Sergeant Kapungu hapa awashe vibao vile vya babake vile? Kama babake ilikuwa ni kilo 5, sio mtu kilisi vinaongezeka kidogo, inaweza ikawa ili kofi likawa ni kilo 7 au 10 kabisa lina dabu. Ngoja tuone alivyoongea. Aliongea kwa kiona watizama usoni akina Rona, Sergeant Kapungo na KO ambaye maneno hayo hayakumfurahisha hata kidogo. Alitazama kisha akakumbuka wale watu ambao alikuwa anawafuga kule nyumbani kwake. Alikasirika sana. Kaka, nenda kaleta ile mashine ambayo tulikuwa tunakobolea vioo. Nataka kufanya kitu kimoja hapa. KO alimwambia bwana mwaga mavumbi Wazidiwe ambaye aliondoka kwenda kuchukua mashine hiyo yenye kichwa cha almasi. Mashine hiyo ililetwa, kisha KO alishusha mguu mmoja wa Mika kisha akaubana kwenye kwapa, alisogea mpaka kwenye goti hivi kisha akawasha mashine hiyo. Mika alijaribu kujitikisa kwa nguvu lakini ilishindikana. KO alikuwa ameshabadilika na kuwa rozi. Hapo nguvu zake bwana zilikuwa ni mara mbili ya vile anavyokuwa kawaida. Mika alianza kupiga kelele akiomba asamehewe, lakini watu wote walikuwa wameshatoka kwenye iko chumba na kuacha wao wawili tu. Mashine ilipoanza kuchanganya, aliweka kwenye goti la mtu huyo, ikawa inazama ndani taratibu kabisa. I say, alipata maumivu makali sana. Alipata maumivu makali sana na mfupa wa goti ambavyo ulivyokuwa unatawanywa na mashine hiyo. No! Nitasema anaishi Masaki. Niache, anaishi Masaki. Hata mkitaka niwapeleke nipo tayari kabisa. Niache. We, pumbavu kabisa, unaletea ujinga sisi watu wa kazi. KO alipoona tayari ameridhika alimwacha kwanza. Mika alilia sana, goti lake lilikuwa limetobolewa tundu, damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Alijitia kuwa na kiburi mbele za watu hao asiokuwa anawajua. Walimfungua. Kama ungejua ambavyo natamani kabisa ufe, basi usingesubutu kabisa kufunga kinywa chako kunijibu kiburi namna ile. Na kufunga bandage. Tunaondoka sasa hivi. KO alikuwa serious sana kwenye ile aisee. Alitoka na kurudi na bandage mkononi, hakutaka kabisa maelekezo tena. Walimpakia kwenye gari na kwenda huko kwa Masaki anakoishi daktari huyo. Walifika kwenye hiyo nyumba na walipoingia ndani walimkuta mke na watoto wa daktari huyo wakiwa wanaonekanika hapo sebleni. Walikaa kwenye sofa kimya tu mpaka akawa anawashangaa tu watu hao. Kelele za mtoto akilia kwenye moja kati ya vyumba humo ndani ziliwafanya waamini kabisa walikuwa nyumba sahihi kabisa. Mumewe yuko wapi? KO aliuliza swali hilo akiwa serious sana. Dada huyo aliwatazama watu hao kisha aliacha tabasamu pana usoni. Alishakufa kwa sasa, sina mume. Jibu hilo liliwafanya watoto kushangaa sana. KO aligundua dada huyo hakuwa serious na ujio wao pale katika nyumba yake. Nyie, nendeni chumbani kwenu eh. Rona aliingia na kuwafukuza watoto ambao walikuwa wamekaa pembeni ya mama yao, walikataa kata kata. Ulizeni kingine, hilo nimeshawajibu tayari. Mume wao yuko wapi hivi sasa? Nimejibu sina mume. Kwani ambacho hutaki kuelewa hapo ni nini? Haya basi mume wangu ni wewe. Lizika, ng'ombe wewe. Yaani umekomaa tu mashavu kama vile mpuliza moto tu wa kupikia chai kwenye msiba wa taifa. Mume yuko wapi? Hey, siniwe. Kauli yake bwana ya ukali ilikatishwa na risasi iliyopita kwenye sikio lake. Alichapwa nyingine mguuni, kisha akapigwa nyingine ambayo ilipita na kibanio cha nywele kule. Alipiga kelele nyingi sana kulia huku akionyesha kabisa kwamba alikokuweko mmewe. Watoto waliogopa sana baada ya kuona kile kitu alichofanyia mama yao. KO aliunganisha mikono yake ishara ya kuwaomba msamaha watoto hao. Waliingia kwenye chumba hicho na kumkuta akiwa amelala hana habari kabisa. Daktari huyo alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya. Alikuwa amechafuka vibaya vibaya baada tu ya kujidunga tu na madawa yale, madawa yake ya kulala usingizi. Haja zote mbili zilikuwa zinamtoka hapo hapo kitandani. Walisikitika sana. Alikuwa hajitambui kabisa muda ambao walimbeba na kuondoka naye. Alikuja kushtuka siku inayofuata yupo kwenye chumba kimejaa damu. Mbele yake alisimama mtu ameshika mashine zinazunguka tu kimya kimya. Mkono mmoja alikuwa amebeba mtoto mchanga. Hapa tunaweza kuanza kujieleza kabla hujaulizwa hapa. Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 5, ilikuwa ni mwisho wa sehemu ya 4. Kumbuka ukilipia msimu wa 4 ndani ya SMX hapo, msimu wa 5 unapata bure kabisa. Vile vile ndani ya WhatsApp 0677062012, ukilipia tu msimu wa 4 basi msimu wa 5 unaupata bure kabisa. Hauna haja ya kulipia. Cha kusema tu ni kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi, kwa sababu simulizi mpya nzuri zinakuja ambapo utaanza kuzipata kutokea huko. Ikiwepo simulizi Omba Omba wa Daraja la Salenda. Itakuwepo hapa hapa YouTube channel Simulizi Mix, itakuwepo SMX app, itakuwepo WhatsApp pia. Kwa hakikisha unaipata msimu wa 5 mapema kabisa ule free of charge. Au sio bwana? Alafu baada ya hapo kaa kwa kutulia kujipatia simulizi bomba kabisa. Inakwenda Omba Omba wa Daraja la Salenda, mtunzi akiwa ni George Daktani. Au sio bwana? Aliyetungia story tamu Roho za Mabinti Sita. Kama hujaipata iko YouTube hiyo. Simulizi moja tamu kweli kweli, Roho za Mabinti Sita. Tukutane katika sehemu ya 5.